Naitwa ndugu Mwalimu Edgardo Kabura Welelo, ni mwalimu wa masomo ya utalii katika uongozaji wa wageni katika chuo cha utalii Udzungwa na pia ni mwasisi wa hichi chuo. Chuo chetu kinatoa mafunzo ya utalii 95% na kozi nyinginezo mbalimbali. Jina hili la Udzungwa Mountains College tumelitohoa kutoka hifadhi ya taifa milima Udzungwa ambayo inaipata mikoa miwili ya Morogoro na Iringa katika kutangaza utalii wa kusini. Ndio maana tumechukua hili jina kwa ajili ya kizalendo, kwa ajili ya uzalendo, kutangaza utalii wa kusini. Sisi kama chuo katika ufundishaji wetu wa masomo ya utalii tunafundisha wanafunzi kupata kujiajiri na kuajiriwa. Kwa hiyo tuna wanafunzi ambao wamesoma masomo ya Tourism and Travel Agency Management na uongozaji wa wageni, wameajiriwa na wengineo wamejiajiri kwa kutumia ile fursa ya masomo waliojifunza darasani kwa njia ya vitendo na kuweza kutengeneza ajira na kuajiri wanafunzi wenzao. Kwa hiyo tuna wanafunzi ambao wana kampuni zao za utalii, wana cultural tours za kwao, na wapo wengine ambao wameajiriwa. Na sisi hapa Udzungwa tuna club special ya ujasiriamali ambao tunawafundisha wanafunzi pia wapate kujiajiri kupitia mafunzo wanayojifunza, kwa sababu fursa kwenye sekta ya utalii ni kubwa sana nchini kwetu Tanzania. Kama nilivyoeleza katika maelezo yangu ya mwanzo kabisa ya msingi ni kwamba 95% ya mafunzo yetu sisi hapa ni masomo ya utalii na asilimia chache ni masomo mengineyo. Kwa hiyo masomo tunayotoa ni pamoja na masomo ya uongozaji wa wageni watalii, kupeleka wageni mbugani na mlimani, tour guiding course. Tuna masomo ya tour operation au tourism and travel agency management, ni kazi za kutangaza kampuni za utalii, kutangaza masoko na kadhalika ya utalii wetu Tanzania. Pia hotel management, kozi za uongozi wa hoteli, alafu na kozi nyinginezo zinafuata. Sasa hizi kozi tumezifundisha kwa muda mrefu toka kuanzishwa kwa chuo 2008. Tuna wanafunzi zaidi ya 2000 wameshasoma hapa Udzungwa katika miaka hiyo. Wapo wengine kwenye ajira zao na wapo wengine wamejiajiri kama nilivyokuwa nimezungumza hapo mwanzo, na bado mpaka hivi sasa tunaendelea na masomo mpaka wakati huu. Mikakati yetu sisi katika kukua na huko mbele ya uso tunataka tuwe vipi, ni kuwa katika eneo la kwetu. Hapa sisi katika miaka yetu mpaka hivi sasa tupo katika sehemu ya kupanga. Kwa hiyo sisi mikakati yetu ni kutafuta kiwanja, kujenga chuo cha kwetu ili tuwe kwenye eneo la kwetu, lakini mikakati mingineyo ni kutoa ajira zaidi. Kwa mfano, tuna mpango wa kuwa na shamba darasa kwenye chuo chetu. Kwa mfano, kuanzisha kampuni ya utalii ya chuo kwa ajili ya utalii wa ndani na pia kuwa na hoteli ndogo ya kwetu. Hiyo ni mikakati ya muda mrefu ya baadaye, kwa sababu tunataka tuwe shamba darasa. Badala ya kufundisha watu kuwapeleka kwenye hoteli za watu binafsi na kampuni nyinginezo, tunataka wanafunzi wetu pia masomo yao kwa vitendo yaanzie hapa hapa shuleni, kwa sababu tunakuwa na shamba darasa. Katika kumuunga mkono Rais katika mkakati wake wa kuitangaza nchi katika Royal Tour, kwanza pia tumemdedicate Rais wetu na marais wengineo ambao walikuwepo hapo awali. Kwa mfano Mwalimu Nyerere tumemdedicate kwenye website ya shule ya udzungwamountain.com, lakini pia Mama Samia tumemdedicate katika website ya utalii ya kampuni ya shule ambayo inaitwa domestictourismsafaris.com. Tumeweka picha yake pale na tumeeleza zile shughuli zake anazozifanya. Kwa hiyo tunamuunga mkono, na kumuunga mkono ni pamoja na zile safari za shule tunazoziandaa wanafunzi kuona vivutio vyetu, na kwenye safari zetu pia huwa tunaalika wananchi wa kawaida kutembelea vivutio vya nchi yetu Tanzania. Ni sehemu moja wapo ya kumuunga Mama Samia katika kuelimisha umma wa Tanzania pia. Uzuri wetu upo katika matokeo chanya ya watu kufanikiwa, ndicho kinachotuwezesha sisi kupata wanafunzi wengi, kwa sababu wale wanaomaliza hapa na kwenda kupata ajira ndio wanaotutangaza huko kupitia pia wawezeshaji wao, wazazi, walezi na ambao wanatoa ada kwa wanafunzi hapa shuleni. Sisi tuna upekee kwa sababu mafunzo yetu sisi ni ya darasani na nje ya darasa, na mwanafunzi akimaliza hakai tu mtaani, tunamsaidia pia namna gani ya kupata kazi. Kwa hiyo tunashirikiana na mzazi na mwanafunzi baada ya kumaliza kuhakikisha kwamba asikae nyumbani, maana watu wengine mtoto akishamaliza anabaki na cheti chake, anabaki mtaani hana msaada. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kwa ukaribu na wadau wa utalii waajiri, kwa mfano wamiliki wa makampuni ya utalii, wamiliki wa mahoteli. Hawa watu wanakuwa ni marafiki zetu ambao tunatengeneza ule ukaribu wa karibu wa mahusiano katika kuwasaidia watoto kupata network ya kazi, kwa sababu Sisi ni watoa mafunzo na elimu, kwa hiyo lazima tuwe na ukaribu na waajiri. Nyingine ni kwamba tuendelee kuchapa kazi. Utalii wa nchi hii unasonga mbele kwa sababu tuna maeneo mengi ya utalii na mengine yameongezwa kutoka mapori ya akiba kuwa hifadhi za taifa. Kwa hiyo nafasi zipo nyingi kwenye sekta ya utalii kwa vijana ambao wanataka kuchukua fursa iliyopo ya utalii wa nchi yetu.
Kwa majina naitwa Ramadhan H. Urasa, mwanafunzi wa chuo cha Udzungwa College Trust. Niko hapa mwaka wa kwanza. Chuo hichi kiko chini ya usimamizi wa Edgardo, na ni chuo ambacho kinatoa kozi ya tour guiding na tour operator. Of course ni decide kujiunga katika chuo hichi kwa sababu ni chuo ambacho kinatoa kozi mbalimbali na chuo ambacho kinatoa kozi ya tour guiding ambayo ni tofauti na vyuo vingine. Kozi yake wanafundisha vitu vingi na very competent. Nimeamua kujiunga kwa chuo cha Udzungwa Trust College kwa sababu ninahitaji kuwa ambassador wa Tanzania ili kuweza kuwakilisha nchi yangu, kujua vitu mbalimbali, vivutio vinavyopatikana katika mbuga mbalimbali nchini Tanzania. Na pia ninapenda masuala ya uhalisia wa nchi yetu. Nahitaji tutunze mazingira, tuhifadhi mazingira. Tuna leo na kesho, tuna vizazi vya kesho. Lazima tuhakikishe tunatunza mazingira vizuri ili tujue tuna vizazi vyetu kesho, leo na kesho kutwa vije vipate elimu na viweze kuvitumia kwa taifa la baadaye. Kwa sababu ukitazama ndo sekta ambayo ni independent sekta Tanzania. Ni sekta ambayo inajitegemea yenyewe na ni sekta ambayo pia imetoa ajira kwa vijana wengi sana. Ukiangalia kwa upande, tuko mkoa wa Kilimanjaro. We have Mountain Kilimanjaro. Imetoa ajira, ndo sekta yenye ya mlima Kilimanjaro katika utalii imetoa ajira ya vijana wengi sana. Angalia vijana wengi walikuwa ni wana kazi za mtaani tu, wengine kazi za ambazo hazina msingi, lakini utalii wa mkoa wa Kilimanjaro ambao ni Mountain Kilimanjaro umewasaidia watu kupata ajira na kuweza kujiendeleza kimaisha. Na pia mimi nashauri kwa vijana wenzangu waje wajiunge wasome utalii, kwani ni kuwakilisha nchi na ni sekta ambayo itasaidia kupata ajira kwa urahisi tofauti na sekta zingine.
Kwa majina naitwa Diana Humphrey Cole, ni mwanafunzi wa chuo cha Udzungwa, ninasomea tour guide hapa Udzungwa. Chuo chetu cha Udzungwa ni chuo bora ambacho kilianzishwa mwaka 2008 chini ya usimamizi wa Elgado. Ni sawa. Chuo hiki kinajihusisha na mambo ya utalii, pia kinajihusisha na mambo ya tour operator. Kwa nini niliamua kusomea? Niliamua kusomea kwa sababu ni chuo ambacho nilianza kukifuatilia muda mrefu. Ya, kwa hiyo nikakipenda, nikaamua kuja kusomea hapa. Shauku kubwa ni kitu ambacho yani nilikuwa nakipenda toka nipo shule sekondari, nilikuwa sana napenda sana mambo ya guiding, kuongoza, mambo ya wanyama, mambo ya nini. Kwa hiyo nilivyomaliza tu shule nikamwambia baba nataka kusomea tour guiding, akasema sawa. Yeah. Nimejipanga vizuri. Nimejipanga vizuri kama vile ambavyo tunajua Tanzania kuna vivutio vingi sana vya utalii, kuna national parks, kuna mountains, vitu vingi sana. Fani ya utalii, kitu kilichonivutia ni yani vivutio ambavyo tunavyo nchini kwetu ndio kitu ambacho kilini expand kusomea hichi kitu. Wasiogope, waje somee, sio kigumu, ni kirahisi na pia ni kitu ambacho yani ni kizuri. Kwa hiyo kinakufanya uijue vizuri nchi yako na vitu ambavyo vilivyopo ndani ya nchi yako, na yani na unajifanya yani unaijua nchi yako vizuri zaidi.